Nikatoka usingizini nikamkuta amenishika. Nilipopiga kelele akaning'inizia sasa chini kitandani.
Ni kisa ambacho kimekuwa na changamoto kwa kijana huyu ambaye anasema alipokwenda nyumbani kwao mwaka 2022, mzee alimtumia nauli ili arejee kufanya kazi ya kuchunga mbuzi na kuahidiwa kulimiwa mpunga ekari 2 kama sehemu ya ujira wake.
Kuja kufanya kazi huku nikatuma nauli na mzee Mbina, akaja nimchungie na mbuzi zake, akasema kwamba atanilimia majaruba mawili. Nilipofanya kazi nikamaliza, nikamwambia sasa nilipe sasa hata magunia yangu nienda, akasema mimi sina pesa za kulipa. Nikamuomba mara ya pili akakataa, nikaenda kumshtaki kwa mtendaji wa kijiji.
Kijana anasema akiwa nyumbani hapo ukatili ulianzia pale ambapo kijana wa mzee huyo alikuwa akimlazimisha kitendo cha kinyume na maumbile.
Pokuwa kwa huo mzee kuna kijana wake amekataa kuoa, akaniambia kwamba huyu kijana ndo mtakuwa mnalala kwenye geto hili pamoja. Mwezi wa sita ndo akaniingilia usiku sasa, akajifanya naota. Nikatoka usingizini nikamkuta amenishika.
Anasema kuwa baada ya kufanyiwa kitendo hicho alikwenda kutoa taarifa kwa baba mzazi wa kijana huyo.
Baba yake na yeye akakaa kimya, nikaenda kumshtaki kwa mtendaji wa kijiji. Mtendaji wa kijiji sasa kaniambia nenda polisi.
Tukio la kijana huyu linatajwa kuzungushwa, hali ambayo inaonyesha uwepo wa sintofahamu. Viongozi wa eneo hili wanaeleza namna kisa cha kijana huyo kimegubikwa na kiza totoro.
Yeye maelezo yake yule kijana alikuwa anadai kwamba wakaelewana kwamba watamlimia na yeye, kawa hawamlimii, wakawa wamlimii, baadaye wakaona majarua yameshalimwa na watu wengine, wakawa sasa wanampiga chenga.
Akiwa anamlalamikia mzee Mbina kwa kosa la kutomlipa mshahara wake ambao umefanyia kazi mwaka mmoja. Pia na kosa jingine aliyekuwa anafanya hayo makosa akamwambia, hamna, nilikuwa tu naota, sijakufanyia hivyo tu makusudi, subiria nitakununulia simu ili unisamee.
Baada ya kufika Didia walidai kwamba ni muda mrefu huyu kijana amefanyiwa kitendo hiko, kwa hiyo haitaweza kuonekana. Wakasema kwanza tuende na hili swala la kutokulipwa ujira wake.
Lakini pia ikanisukuma kumtafuta mzee Mbina ambaye analalamikiwa kufanya vitendo hivyo kwa kushirikiana na vijana wake.
Sikumfanyia ukatili sababu vijana ninao wa kutosha na wajukuu wa kutosha kabisa kuchunga. Sijawahi kuweka mtu wa kunichungia.
Leo nimeenda kwa mzee Mbina nikakutana na changamoto, mimi kama MG nikachukuliwa silaha kama panga na kijana anayeitwa Domi. Nilikuwa nimempata mtuhumiwa anayeitwa Eze kwa mzee Mbina. Tulikuwa tumempata kwa ajili ya kumlawiti yule kijana.
Kaimu kamanda wa polisi mkoani Shinyanga ACP Kennedy Mgani amekiri kulifahamu na kusema kuwa anaendelea kufuatilia kwa kina ukweli wa tukio hilo ili hatua ziweze kuchukuliwa. Kutoka katika kijiji na kata ya Lyamidati, naitwa Kasisi Costa wa Azam News.